Karibu katika sehemu hii ya pili ya simulizi hii ya Sitoisahau Jiji la Dar es Salaam. Sehemu ya kwanza ilishia Jefta akiwa ameibiwa simu na nguo zake na kufukuzwa ubarazani. Sasa anaamua kuzama chini ya karuvati kama sehemu ya kulala kwa siku ya kwanza akiwa jijini Dar es Salaam. Je, kipi kiliendelea? Karibu. Mtunzi na msimuliaji ni John Donatus. Asante kwa kuendelea kunifuatilia. Karibu. Humo ndani kulikuwa na hali iliyoniacha mdomo wazi. Kulikuwa na hali iliyoonyesha uwepo wa viumbe hai ambao walisadika kuwa binadamu. Niliamua kusema liwalo na liwe bila kujali, nikajielekeza kulala humo ndani. Mingurumo ya magari mazito yalipita yalinifanya nisipate hata tone la usingizi wowote na njaa niliyokuwa nayo toka mwanzo wa safari. Usiku wa manane niliamshwa na sauti za watu waliokuwa na silaha. Watu hao waling'aka na kufoka huku wakidai wamevamiwa katika himaya yao. Mionekano yao ilisadifu matendo yao mabaya waliokuwa nayo na hata kabla kujitambulisha. Walinivua viatu vyangu kwa nguvu zote, nilibaki na bukta na kunikagua, akachukua kiasi cha pesa kilichobakia baada ya kulipia nauli. Walianza kunihoji kwa ukali, huku wao wenyewe wakiambizana kuwa mimi ni askari mpelelezi, hivyo nimekwenda kuwapeleleza na yeyote anayewapeleleza hana maisha, ni kuuawa. Aliyasema hayo alijiita piloti. Tukiwa chini ya karuvati waliniweka kati, wengine walidai wamalize haja yao. Niliogopa maana niliwahi kusikia swala hilo likizungumzwa hasa huko Marekani na kwenye taarifa za habari hapa nchini, ila wakati huu nilikuwa naenda kufanyiwa, yani walitaka kunilawiti. Wakati songo mbingo ile ikiendelea, mlio wa gari la polisi ulisikika. Mmoja alienda kuchungulia kwa nje. Alivyorudi aliwaambia wenzake kwa lugha ya ishara kuwa wakoki silaha zao, kuashiria kuna hatari juu yao. Huyu mshenzi atakuwa ametuuza, aliongea yule pilot huku akitaka kunichapa risasi. Kabla hajanichapa risasi, sauti ilitokea nje ikiamuru kujisalimisha. Jisalimisheni, sisi ni polisi. Alikuwa askari ambaye alikoki vyema silaha yake ya MK47. Huyu hawakumpa muda wa kurudia kauli yake, bali alichapwa risasi pale pale pale. Hali ile ilipelekea maaskari wengine kumimina risasi ndani ya karuvati ile. Nilimtumia mmoja wao kati ya wale watano kuwa ngao ambaye risasi zote zilitua kwake, huku akiwa ameikamatia mashine gani. Majambazi wengine wanne walikufa pale pale mpaka wale polisi walipojidhihirisha kuwa hakuna dalili zozote zilizoonesha uwepo wa kiumbe hai. Walitoa amri nyingine, kama kuna mwingine ajisalimishe. Kauli ile ilinipa nafasi ya kutoka nje ya karuvati huku nikiweka mikono yangu juu, kwani tayari nilikuwa mhalifu. Polisi waliniamuru kulala kifudifudi huku wakisema kama nikijitikisa watanishuti. Walinipiga pingu huku maaskari wengine wakizama chini kuondoa mili ile ya majambazi pamoja na kukusanya silaha zile. Wakati huo watu waliopita barabarani walijaa kutazama namna polisi walivyoua majambazi, huku waandishi wa habari kutoka vituo mbalimbali hapa nchini wakifanya kazi yao waziwazi. Niliona gari jeusi aina ya Town Hiace iliyoandikwa Millard Ayo. Hapa nilijua hata nyumbani wataniona nilivyokuwa maarufu wa kipumbavu. Sasa walengwa walikuwa marehemu, niliyekuwa hai ni mimi, nilikuwa ambaye sikuwa na hatia.
Lakini nani angeniamini? Hata wewe usingeniamini. Sauti za wananchi zilisikika zikisema, malizieni na huyo, majambazi hawana haki ya kuishi. Safari hiyo ilinipelekea kupokea hukumu ya miaka 20 jela kama sehemu ya kuwafundisha wengine wenye tabia kama hiyo. Nilipoingizwa jela la Segerea, wafungwa wazoefu walinipokea kulingana na utaratibu wao wa kupokea wafungwa wapya. Mapokezi yao hayakuwa ya kawaida. Wengi waliniuliza kilichonisibu mpaka kuingizwa kwenye gereza lile ambalo waliowahi kufika pale wanalifahamu vizuri. Wengi waliniomba sigara. Maisha ya jela hayakuwa ya kawaida, japo wengine waliyafurahia na walidai kuwa ni vyema waendelee kuwemo humo ndani, maana hawana pa kwenda, maana walihukumiwa wakiwa vijana na wakati ule walikuwa wazee. Wafungwa wenzangu walioniona nalia walisema kulia jela ni sawa na kuwa kwenye kivuko ukatema ama kukojoa kwenye maji ukikusudia kuyachafua. Kilio changu kilikuwa kazi bure, hivyo kilio changu kisingebadilisha hukumu yangu. Wafungwa wenzangu waliniasa si kila wanaosuta jela wana hatia, hivyo yanipasa kuwa na moyo mgumu. Kubaliana na hali, hakuna atakayejali kilio chako. Tayari wewe ni mfungwa, ndio maana ukapewa namba 3349. Kwa hiyo wewe ni mfungwa namba 3349. Pengine kilio chako kinaweza kukugharimu ukikutwa na mkuu wa gereza. Aliongea mfungwa mmoja aliyejaribu kunionea huruma. Huyu alikuwa anaitwa Tembo kwa jina alilokuwa amepewa na wafungwa wenzake kulingana na unene aliokuwa nao na alioupata akiwa pale gerezani. Kilichonifurahisha na ambacho sitokisahau ni yale maisha ya jela. Wafungwa tulikuwa na upendo, tulipendana na kuishi kwa amani. Tulijuana kwa namba ambazo tulikuwa tumehukumiwa. Tulifanya kazi za jela kulingana na uwezo na ujuzi tuliokuwa nao. Tulikuwa tunapata muda wa kucheza mpira, wakati mwingine tulitazama matukio ya kitaifa kupitia televisheni ya wafungwa. Tulipungua siku hadi siku kulingana kila mfungwa alivyomaliza kutumikia kifungo chake. Tulilia wakati tukimwaga mfungwa, tulilia hasa tulipomwaga Tembo. Nakumbuka mpaka askari alimfokea akimwambia anapaswa kuondoka, maana Tembo alipendwa na wafungwa, bila kusahau maskari, hasa ni kwa sababu ya uchapakazi wake pamoja na ukarimu wake. Baada ya kutumikia miaka 15 jela, Rais alitoa msamaha kwa wafungwa ambao wametumikia muda mrefu, na wale wote wenye makosa madogo madogo waliruhusiwa kurudi kwao. Niliagana na wafungwa wenzangu huku wenzangu wakilia kuona rafiki yao kipenzi ninawaacha. Sikuwa na hamu ya kuonana na Junior wala Koben. Badala yake niliomba uongozi wa gereza kuniwezesha kurudi kwetu Mara, na hapa waweza kusema asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Na kuanzia hapo nikalichukia jiji la Dar es Salaam. Kamwe usije kukurupukia miji. Kumbuka, ukishindwa kutumia akili yako vizuri, basi wengine watatumia akili yako kufikisha ambako utamani kufika. Ukiwa hai utambue kuwa kufikia matamanio yako ni gharama yako, lakini si kila wakati wote utafikia ndoto yako. Na ndio maana hata Yoshua na wana wa Israeli walitamani kufika Kanaani kupitia mto Jordani pasipokuwa na chombo cha kuwavusha. Walikaa katika malago au mahema kwa muda wa siku 3 mpaka walipolipata sanduku la agano la Bwana ambalo liliwasaidia kuvuka mto huo, maji yakiwa yamejitenga na kuacha njia. Utasoma kitabu cha Yoshua sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 17, na ni vema kuianzia 1 Ukaifikia 10 salama kuliko kuianzia 10 ukaifikia katika namna ambayo haielezeki. Ulikuwa nami mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ya Sitolisahau Jiji la Dar es Salaam. Usisite kutembelea chaneli yangu ya YouTube kwa simulizi zetu. Kwa sasa kwa heri na karibu kwa simulizi mpya iitwayo Secret Love.